Mambo vipi mdau wa soka? Bwana, asante kama ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe na kwa upindi taarifa zetu pindi tumekokea katika channel tupenda kabisa Richsports. Ila kama ni mara ya kwanza kabisa unaingia Richsports, jua kwamba taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupata taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha na kubonyeza na alama ya kengele ilikuwa hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusearch au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikikufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikikufikia. Baada pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unatazama au kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoani, niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza au kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare maneno matatu kwenye upande wa comment. Sasa kama kawaida mambo ni noma kweli kweli kweli, ambapo ndani ya Richsports hakikisha kwamba umesubscribe, utakuwa mjanja kila siku. Mimi nazidi kukupa update zote ambazo zinakujia kila siku kila time, masaa 24 utapata habari zenye ukweli na uhakika wenye takriban 100%. Sasa bwana, utakumbuka issue kubwa lakini pia ubora wa timu ya Yanga, ambapo Yanga imezaliwa mwaka 1935. Gumzo zaidi katika mitandao ya kijamii ni issue kubwa ya Kisinda kung'ang'aniwa, kwa maana yazungumzia Yanga unataka kwa siku ya leo tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2022 acheze katika kiwanja ama uwanja wa Benjamin William Mkapa. Lakini pia ili swala imeonekana kwamba hapa nawazungumzia TFF wamelipinga, kwa maana TFF ndio wanasimamia mtaani, wanasimamia timu zote za hapa Tanzania. Sasa TFF upatikana ile swala wamelipinga the way walitaki, kwa maana wamesema usajili wa huyu Kisinda umechelewa na majina wameshindwa kuwasilisha mapema, kwa sababu stories zipo nyingi sana. Kumbuka jana baadhi ya wadau wamehakikisha kwamba kuzikingia mgongo sehemu zao, kwa maana anazungumzia Jemedari Saidi alikuwa anaikingia mgongo TFF, ambapo TFF inaongozwa na rais, hapa namzungumzia Wallace Karia, lakini pia upande wa Yanga msemaji wao hapa namzungumzia Haji Sunday Manara. Akukaa kimya, alitaka kuhakikisha kwamba anazidi kuwapa kitu ambacho chenye ukweli na uhakika takriban 100% na maelezo yote ya hapa na pale, A to Z yote alizungumza jana kupitia katika Instagram yake, anajiita Haji S Manara. Gumzo zaidi kuhusu masuala mazima ni ujio wa Kisinda, na tumeshakusha useme ni leo saa 6 usiku ambapo ndo alitua katika ardhi ya Tanzania katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kamera of course zimemnasa akiwa anatua kimya kimya, na inasemekana wazi kwamba issue yake ilifika mpaka maeneo ya CAF. Sasa hili jambo limeonekana limezua makelele mengi sana katika mitandao ya kijamii. Wengi wamekuwa na comment nyingi sana, ambapo kila mtu ana mtazamo wake kutaka kujua the way mambo yanavyozidi kwenda katika mitandao ya kijamii. Wengine wamesema kwamba amini kwa nini Kisinda amekuwa na kesi kubwa sana. Hata Maulidi Kitenge jana alijaribu kuliingilia ili kati, lakini pia Oscar naye kutoka EFM alijaribu kuliingilia ili kati, lakini pia bila kumsahau Jemedari Saidi naye alijaribu kuliingilia ili kati kutaka kufafanua kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa safi kabisa ile madi Kisinda acheze katika uwanja wa Mwalimu Julius uwanja wa Benjamin William Mkapa siku ya leo. Kumbuka leo saa 1 kamili kutakuwa na mechi Yanga dhidi ya Azam katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage, of course Benjamin William Mkapa. Sasa stories zipo nyingi sana katika mitandao ya kijamii. Wengine wanataka kujua kwa nini the way ilivyo, na jana ni mtu wa kwanza kuzungumza alikuwa ni Haji Sunday Manara. Alijaribu kutumia ukurasa wake wa Instagram kujaribu kuliwakilisha. Kumbuka katika nchi huwa kuna kuwaga na uongozi wake katika masuala mazima mpira, lakini pia katika Afrika nzima kuna uongozi wake. Hapa tunazungumzia uongozi wa TFF, tunazungumzia uongozi wa CAF. Sasa kesi ya Kisinda kutoka kucheza katika timu ya Yanga, ambapo Yanga ni moja kati ya timu kongwe hapa Tanzania. Kumbuka imezaliwa mwaka 1935, ni moja kati ya timu ya kwanza kabisa hapa Tanzania ambayo inatambulika mpaka sasa hivi ninavyokuambia ni kongwe. Lakini pia bila kusahau timu ya pili ambayo ni timu ambayo imezaliwa mwaka 1936, timu ya Simba. Sasa jambo limekuwa kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na ningependa kukusomea na kufafanua mpaka kesi yake kufikia katika hatua ya kupelekwa mpaka CAF. Gumzo zaidi limekuwa ambapo kila mtu ana mtazamo. Jana nishakwisha kukupa stories zote ambazo alizozungumza Huyu Kisinda. Lakini pia wa kwanza zaidi kujaribu kuliwakilisha ili hapa ni Haji Sunday Manara. Sasa Haji Sunday Manara kupitia katika Instagram yake, yeye ndio alikuwa wa kwanza kabisa kuposti, ambapo alikuta ile gazeti limeandikwa TFF yampiga stop Kisinda. Sasa ile swala lilionekana limemuuma zaidi, ambapo hakutaka kusema kwa maana akasema kwamba lazima alikingie mgongo. Wa kwanza alikuwa ni Hajimanara, akasema kuzuia Tuisila Kisinda kucheza Yanga kwa sababu zisizokidhi masharti ya kanuni ni mwendelezo wa uonevu dhidi yetu. Kosa lipo wapi wakati usajili wake umewahi kabla ya dirisha halijafungwa? Mwisho lini klabu kupangiwa muda wa kuwasilisha majina ya usajili iwe kwa wachezaji loko au foreigners? Kamati inayohusika na hadhi ya wachezaji imekaa lini hadi katibu utoe hukumu? Tunafanya hivi vitu kumfurahisha nani? Kwa interest ya kina nani? Taarifa wananchi. TFF bila sababu zenye mashiko imezuia usajili wa winga wetu Tuisila Kisinda kusajiliwa Yanga, ili hali tumewahi deadline ya mwisho ya kabla ya dirisha la usajili kufungwa. Klabu imewasilisha majina ya wachezaji 12 wa kigeni watakaocheza msimu ujao, jina la Tuisila likiwemo kabla ya dirisha halijafungwa. Wai katibu ulipe jukumu la kamati ya ardhi za wachezaji na kuandika barua. Akaendelea kusema, akasema kwa nini usisubiri maamuzi ya kamati, uharaka wa nini? Hiki kiburi kimetoka wapi? Mnajisikiaje kila siku kuifanya hivi Yanga? ITC anayo kawai deadline why na tutendea hivi Yanga imekuwa nyonge nyonge nchi hii. No, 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 no. Imezidi sasa. Sasa mpaka sasa hivi jambo limekuwa kubwa sana katika mitandao ya kijamii. Wengi wamejaribu kulizungumzia hili swala, wengine wamekataa. Sasa CAF bwana wenyewe ndio wanasimamia mpira wote Afrika. Kosa linatokea katika nchi fulani, iwe Kenya iwe Tanzania, basi watahakikisha kwamba watalikingia mgongo. Sasa bwana CAF na wenyewe wamejaribu kuliingilia likati hili swala ili mradi kesi ikae vizuri na mambo yakuwe safi kabisa, kwa sababu shwari katika mpira lazima kuwe na fair. Sasa inasemekana hawa ndugu zetu wa TFF hawako fair. Umeona bana. Sasa CAF bwana jana wakamuita hapa, namzungumzia Tuisila Kisinda, ambapo alikuwa sambamba kabisa na namzungumzia hapa namzungumzia Engineer Hersi, ambapo aliitwa CAF na rais wa CAF hapa namzungumzia Patrick, ambapo CAF walijaribu kutoa mzozo wote na TFF ilikuwa pale, wakajaribu kuhakikisha kwamba stories za ugomvi basi zinakwisha kabisa. Sasa cha msingi tu na cha kukusii kwa inaonekana story jana zimeisha, na jana ilikuwa ni kikao cha muda mrefu kabisa ambapo ilifanyika pale mitaa yao ya CAF. Umeona sasa walikaa chini wakazungumza mengi kuhusu swala zima la huyu Kisinda kesi yao iishi kifea, kwa sababu kumbuka TFF wanasema kwamba hamtaki akionekana ameshiriki katika timu ya Yanga wala timu yote hapa Tanzania, lakini pia yani sio mchezaji wao au mamini, yani hawajamsajili katika vyombo vyao. Sasa CAF ile swala wamejaribu kulihakikisha kwamba basi stories zitakuwa watasameana, ugomvi uishe, ambapo ndo maana usiku wa leo saa 6 alitua kimya kimya sirisiri. Sasa kamera zimeonekana zimemnasa. Sasa ndio hivyo. Leo saa 1 kamili tutegemee kwamba atacheza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Cha msingi tu uletee comment yako, umefurahishwaje na the way leo kwa mara ya kwanza, kwa mara nyingine tena Kisinda atamzungumzia Tuisila Kisinda KTK Master atacheza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Una mtazamo gani? Niachie katika upande wa section na mimi nitakuja kujibu. Mimi ni Richard Sanga, hii ni Richsports. Subscribe.